Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na katika somo hili tunatafakari nia ya Kristo, nia ya Kristo. Na siku ya jana tulianza kusoma Wafilipi sura ya 2 aya ya 5 tukatiririka mpaka ile aya ya 11. Aya ya 5 mpaka aya ya 11, na tukaangalia nia ya Kristo ni nini, inaonekana kwenye maeneo gani. Na siku ya jana tuliona kwamba mfumo wa kufikiri wa Kristo ulijitazama na kujiona kama mwana kwa Baba, na tukahimizana sana na sisi ndani yetu tuone hivyo. Leo tutapiga hatua kusogea sehemu nyingine, na kabla hatujasoma ya Biblia tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kukuhimidi kwa ajili ya ndugu huyu ambaye umetupa nafasi ya kujifunza kupitia vipindi hivi. Ninaomba wingi wa neema yako uwe juu yake, ukamsaidie kuelewa kile ambacho umekusudia akipate ndani ya moyo wake, ili atoke kutoka katika hali aliyonayo na kuingia hali njema uliyomwandalia. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba tumesoma jana Wafilipi sura ya 2 aya 5 hadi ya 11, nami nitaanza kurudia taratibu kusoma kuanzia aya ya 5. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Nataka tutafakari mpaka hapo kwa siku ya leo. Kitu cha msingi ambacho nataka ukione kwa siku ya leo ni kuona kwamba Kristo alikuwa ana nia ya kujiona, kujitazama na kujifikiri na kukaa kwenye nafasi ya uwana kwa Baba. Lakini nia nyingine inayoonekana ndani ya Kristo, hakuacha kujishusha, hakuacha kushuka chini kiwango ambacho ataponya na kuokoa wengine. Alikubali kujivika utumwa, alikubali kutembea katika hali ya udhaifu na unyonge. Neno linatuambia ingawa alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kile kitu ni cha kushikamana nacho kuliko kuona wengine wakiangamia. Kwa hiyo akajifanya kuwa mtumwa, akajifanya kuwa mtu dhaifu, akakubali kushuka chini ili ainuke na walio chini kwenda nao juu. Moja kati ya vitu ambavyo ulimwengu unatuhimiza sana ni kuhakikisha ya kwamba tunasimama kuwa watu maarufu, kuwa watu wenye heshima, kiwango ambacho imefika mahali tumejiwekea kiburi ndani yetu. Tunashindwa kushuka kwenye maeneo ambayo tunatakiwa kushuka ili tuponye na kuokoa. Kristo nia yake ni kuwa tayari kushuka mahali anapotakiwa kushuka. Kwa hiyo na wewe unapoishi maisha yako ya Kikristo, nia hiyo inapaswa kuonekana ndani yako. Mungu amekuweka mahali alipokuweka ili usimame kama mwana, lakini wakati huo huo kuna nafasi anakupa za kushuka chini ili uponye na kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo uwe makini sana kuangalia sasa ni wakati wa kushuka na kuokoa. Uwe tayari kushuka na kuokoa. Usibaki na kiburi cha kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Amekupa nafasi hiyo ili wakati ufikapo ushuke, uponye na kuokoa maisha ya watu. Kama ambavyo Kristo anakubali kuacha enzi mbinguni, anajivika utumwa ili apate kuwaokoa walio watumwa na kuwaweka huru. Ndivyo ambavyo Mungu kwenye maisha haya amekuita kwenye ukuu aliokuita nao, ili wakati mwingi ushuke kuponya na kuokoa maisha ya watu. Ushuke kuponya na kuokoa maisha ya kundi zima lililoko mbele yako. Yawezekana ni ofisini, yawezekana ni kwenye familia, amekufanya kuwa baba, lakini amekufanya kuwa baba kwenye familia ili wakati fulani ushuke, uponye maisha ya watoto, uokoe maisha ya mke wako, uokoe maisha ya majirani wanaokuzunguka, lakini usije ukaweka kiburi na kubaki pale pale juu wakati Mungu anakutaka ushuke chini, uponye na kuokoa. Kama ambavyo Kristo anakubali kujivika utumwa, na sisi vivyo hivyo tunapaswa kuwa tayari kujivika utumwa. Kama ambavyo anatuagiza, anasema, mkisha yafanya yaliyowapaswa kufanya, semeni sisi ni watumwa tusio na faida. Sio ujinga kusema hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe alijivika utumwa ili aokoe, ili aponye.
Ukiangalia kizazi cha sasa, tumejitwika heshima kubwa mno, tumejivika utukufu mwingi sana, tumechukua mpaka nafasi ya Mungu wakati mwingine. Tumeacha unyenyekevu, tumeacha kujishusha, tumeacha kutembea katika taswira ya unyenyekevu wa Kristo. Kama ni msomaji wa Biblia utakumbuka Kristo alikuwa tayari kuwaosha miguu wanafunzi wake, na wao walishangaa lile tendo, kwa nini ajishushe kiasi hiki? Na anawaambia, kwa kuwa mimi nimewaosha ninyi miguu, na nyinyi muwaoshe wengine miguu. Oshaneni nyinyi kwa nyinyi hivi hivi kama nilivyowafanya. Nimekuwa kielelezo kwenu, nimekuwa mfano kwenu. Tukio lile lilikuwa ni tukio ambalo limebeba unyenyekevu wa ajabu, kwa sababu wakati huo walikuwa wakitembea na viatu wazi na nchi ilikuwa ni kame, kwa hiyo vumbi ni nyingi. Unapoenda mahali popote ambapo utaingia aidha ibadani au kuingia kwenye sherehe, kulikuwa na mabalasi nje ya kunawia miguu ili kuondoa vumbi, ukae ukiwa msafi. Na watu waliokuwa wanafanya kazi ya kuwaosha watu miguu mlangoni walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo kitendo cha Yesu Kristo kwenda kukaa kuosha watu miguu kilikuwa kinawaambia wanafunzi kwa nini Bwana wetu amekubali kushuka kuwa mtumwa. Fikiria heshima aliyokuwa nayo, lakini alikuwa tayari kushuka pale chini. Mimi na wewe tumepewa heshima katika zama hizi za leo. Mungu amekuheshimisha mahali fulani, amekuheshimisha kama mama wa familia, amekuheshimisha kama baba wa familia, amekuheshimisha kama mchungaji, amekuheshimisha kama bosi ofisini, kwa cheo chochote kile Mungu amekupa. Ndani ya moyo wako kunapaswa kuwa na nia ya kuwa tayari kutumika, ya kuwa tayari kuhudumia, ya kuwa tayari kusaidia. Neema ya Mungu inatutosha kutuvusha, kutupeleka mahali pengine. Unyenyekevu hauharibu heshima yako. Unyenyekevu haupunguzi umaarufu wako. Na hata tukisema tunajitia nia kutafuta umaarufu sana, hatuwezi kufika pale alipofika Kristo. Miaka yake mitatu tu, lakini anakumbukwa miaka elfu. Mamilioni ya vinywa vya watu yanamtaja. Wewe jipime, umefanya kazi na kutafuta huo umaarufu kwa miaka mingapi? Na ni watu wangapi wanakukumbuka na kukutaja? Utapoteza muda bure kufanya jambo ambalo hutafanikiwa. Ni heri uwe maarufu kwenye madhabahu ya Mungu, kwamba unatenda yaliyo haki, kuliko kubeba umaarufu mwingi kwenye ulimwengu tulionao. Ni heri ukaheshimiwa na Mungu na ukanyenyekea kwa wanadamu. Mungu akutie nguvu na neema yake iwe juu yako. Na kuombea baraka katika siku za weekend. Tutaonana tena Jumatatu. Asante sana.